Tunawapatia pesa ya kutosha ya kusoma. Kama mtoto anatoka jamii ya chini, tunampatia basari mpaka 90%. Kama mtoto ni kama ya William Ruto na Lusaka na hawa wengine wadosi tuko hapa, tunapatiwa loan ya 30%, ingine tunajilipia. Nyinyi mnanielewa? So tumesort out maneno ya elimu. Nilikuwa nasikia mtu mmoja anatumia pulpit kusema, "Oh, there is a big crisis kwa elimu, in education. There is a big problem in education." Mimi nashangaa, namwangalia huyo mtu na ni mtu amevaa kola kama nyinyi. Yaani wakati tulikuwa tuko na shortage ya walimu 100,000, there was no crisis. Saa hii tumeajiri walimu 100,000, ndio crisis imepatikana. RISWA! You know, what is ama namna gani? You know, when we had no classrooms, saa hizi tumejenga 23,000 classrooms, ndio crisis imepatikana. What kind of crisis, you know? Na zamani wanafunzi walikuwa wanatangulia shuleni, pesa ya kuwasomesha inafika baadaye. We have now changed. Nimesema pesa ya kusomesha watoto inafika shuleni kabla watoto hawajafika shuleni. Ya hii term, one week before watoto wa report shuleni, tulikuwa tumerelease 23 billion Kenya shillings watoto wasome. Ya first term tulifanya hivyo, and going forward hiyo ndio itakuwa mtindo. So mambo ya elimu, na kwa nini tunashughulika sana na mambo ya elimu?